Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Leo mko na mimi mtumishi wenu Franklin Henoko. Franklin Henoko. Leo nawaletea somo fupi ambalo linasema simama uende. Somo letu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Na katika kitabu hicho Petro alikuwa na wenzake, mitume wenzake walikuwa wakitembea na wakakutana na mlemavu mmoja akiwa nje ya hekalu. Na katika lile hekalu alikuwa akitamani naye aponywe siku moja au apewe msaada wowote katika watu wanaopita pale. Haleluya. Lakini somo la leo linatufundisha kitu. Sikiliza anavyosema katika ile Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6, anasema hivi: lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Alikuwa hana fedha mkononi ya kumpa kama ombaomba, wala hana dhahabu ya kumpa kama ombaomba, ili labda angeenda kuuza apate hiyo hela ya kuweza kununua mahitaji yake. Lakini Petro aliangalia shida yake nyingine zaidi ambayo ingeweza kumsaidia yeye kupata hiyo fedha na dhahabu, kwamba alikuwa hawezi kutembea, angeweza kwenda kutafuta kama angekuwa amekuwa na miguu yake yote miwili na sio mlemavu. Na Mungu, kama nilivyotangulia kuambia kwamba somo la leo lina kichwa cha habari kinachosema simama uende. Unaenda na nini? Utajua hapa. Tutafanya nini? Tutafanya maombi kwa ajili ya wewe kusimama uende. Somo la leo linatoka katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Haleluya. Mwana wa Mungu, leo unaweza kuwa unapitia mambo mengi ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Una biashara, una watoto wanasoma, afya yako, elimu yako, kazi yako na mambo mengi ambayo wewe unayo katika maisha ya kila siku. Haleluya. Nikikumbusha ule mstari wa Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 unasema hivi: lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila ulicho kinachokusumbua leo, mimi sina cha kukupa fedha wala sina cha kukupa uhai, sina uwezo wa kukupa uhai wala pumzi, ila sina uwezo wa kuwa kama daktari wa Muhimbili, lakini kwa jina la Yesu simama uende, afya yako ile ikatengemae. Kwa jina la Yesu uchumi wako leo ukasimame. Kwa jina la Yesu biashara yako ikasimame. Kwa jina la Yesu masomo ya watoto wako yakasimame, wakawe na akili. Tunawafungua fahamu kwa jina la Yesu Kristo, tunawapa hilo jina likawafungue, likawape uzima. Umefungwa katika vifungo vya viambaza vya wachawi, kwenye vibuyu. Leo mimi sina ufunguo wa kukupa wa kawaida, ila ufunguo ni jina la Yesu. Nakupa jina la Yesu kwa simama ukaende, simama utoke, ukatembee leo, ukang'oke katika vifungo na mashimo waliokuchimbia wakadumbukia wenyewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila cha kwako ambacho unafikiri ungemuomba mtu akupe, leo mimi nakupa jina la Yesu, usimame katika zamu yako, usimame uende, usimame ukastawi, kama amesema katika Zaburi ya 92 mstari wa 12 kwamba mwenye haki atasimama kama, atastawi kama mtende, kama mwerezi wa Lebanoni. Leo ulikuwa umefifia, kwa jina la Yesu mimi siwezi kukumwagilizia maji ukachanua ukawa mtu ambaye umestawi, lakini kwa jina la Yesu kastawi leo, kwa jina la Yesu kasimame leo, familia yako ikatengemae leo, afya yako ikatengemae. Wewe uliyevunjika mguu kwa ajali ya kunenewa, wewe uliyepata ugonjwa kwa kunenewa, kwa kutupiwa, wewe uliyepata kila msukosuko katika maisha haya, kwa jina la Yesu simama uende ukatoe ushuhuda. Tukiendelea katika ule mstari wa 7 anasema hivi, anasema Petro akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Leo nakushika mkono mwana wa Mungu, nakushika mkono ili pale ulipotiwa udhaifu pakatiwe nguvu, pale palipowekwa ukafanya kuwa goigoi pakatiwe nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katiwe nguvu sasa katika kazi yako, katiwe nguvu sasa katika biashara yako, katiwe nguvu sasa katika afya yako, katiwe nguvu sasa katika masomo yako, katiwe nguvu sasa katika kila chochote ukifanyacho ambacho unaona legalega. Kwa jina la Yesu Mungu akakutie nguvu, ukasimame, ukatende kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuja tena katika ule mstari wa 8. Yule mtu akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Haleluya! Hapa nikufundishe kidogo. Huyu mtu baada ya kuponywa na Petro kwa jina la Yesu akasimama akaingia nao hekaluni. Kumbuka alikuwa akikaa tu pale nje, hawezi hata kuingia hekaluni, lakini alivyoombewa, alivyopewa jina la Yesu akapona, akasimama akaingia nao hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Wewe leo ukiponywa na Mungu, je, unamsifu Mungu? Je, unarukaruka kwa furaha ukitoa ushuhuda kwa watu kwamba Mungu amekuponya, Yesu amekuponya? Je, unarukaruka ukishangilia Mungu kwa maana umekaa miaka mingi umefungwa hapo, lakini Yesu amekuponya. Umekaa miaka mingi biashara yako ikilegalega, leo biashara yako imesimama. Je, unamshukuru Mungu? Je, unamsifu Mungu? Je, unarukaruka kwa furaha kwamba Mungu amekutendea? Je, Yesu alivyokufanyia hivyo, je, unarukaruka leo? Watu wengi wameokolewa na Yesu baada ya kufa msalabani, lakini hawana shukrani. Wanaamka asubuhi kwa sababu hawajapata fedha, hawashukuru wala hawarukuruki kwamba afya yao ni njema. Rukaruka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukifurahi kwamba amekuponya, amekuinua, amekutia nguvu, ile mikono na miguu iliyolegalega, ile biashara iliyolegalega. Haleluya! Mstari wa 9 ambao tunamalizia leo, mstari wa 9 ambao tunamalizia leo anasema watu wote katika ile hekalu sasa, watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Haleluya! Watu wote katika ile hekalu walimuona yule mtu aliyeponywa kwa jina la Yesu akienda na akimsifu Mungu. Haleluya! Sasa je, wewe leo ukitendewa makuu na Mungu, Yesu akikutendea, je, unamsifu mbele za watu? Unatoa ushuhuda wako? Unasema Mungu amenitendea? Je, unatoa sifa kwa Mungu au unajisifu wewe mwenyewe tu kwamba hii nyumba nimejenga kwa uwezo wangu, hili gari nimenunua kwa uwezo wangu, hawa watoto mapacha wanaofanana, huyu mtoto anayefanana na mimi, mimi tu ni mimi mwenyewe kidume nimempata, nimefanana naye. Ni Mungu aliyefanya ukawa umepata hivyo ambavyo umevipata, sio kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu zako, bali ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikuombee mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu. Nakuja mbele zenu nikiwagusa kwa mguso wa rohoni katika miili yenu ya rohoni iliyofungwa, iliyowekwa katika viungu, iliyoandikwa majina katika viambaza vya wachawi. Mmekuwa mkilegalega, biashara zikienda zinaishia njiani, masomo yakienda yanaishia njiani, watoto wako wanafeli, afya yako inarudi nyuma. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yahusha Hamashia, Yeshua na Roho wa Mungu, Ruach HaKodesh, Roho wa Mungu akujaze na nguvu zikatiwe katika mifupa yako, nguvu za Mungu zikatiwe katika biashara yako, katika uchumi wako, katika elimu ya watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea. Amen. Haleluya, wana wa Mungu. Leo ni somo fupi tu linalosema simama uende. Simama sasa kwa jina la Yesu Kristo uende. Haleluya. Shalom, shalom. Yada Yahuwa, yada Yahusha.